Now from Machakos County, we head to Meru County, where a group of elderly women is defying economic hardship by turning traditional weaving skills into a source of income and empowerment. The women under the Makena Women Group are using sheep wool to make a variety of household and decor products, helping them support their families while preserving a unique craft.
For these elderly women in Meru County, weaving has become more than just a skill. It is now a lifeline helping them earn a living amid rising economic challenges. The 22 members of the Makena Women Group use sheep wool sourced from farmers in Timau to make floor mats, carpets, handbags and other interior decor items. Using simple wooden weaving machines and hand processing techniques, the women have transformed the craft into a community business that supports their daily needs. According to the group's chairperson, Sarah Mukiri, the weaving skills were introduced to them by a Norwegian trainer.
Alifunza wamama wa kutoka around municipality na kutoka Maua, tukaunganishwa pamoja, tukaanza hii chama. Sasa shida ile tuko naye ni ya kuuza bidhaa yetu.
Hii kazi nilifundishwa siku sio kusoma sana, ni Mungu tu. Mimi baba yangu alikataa kunisomesa nika ile klasi 7 ni mimi nilikuwa wa mwisho. Ile klasi 7 ni mimi nimefunga. Sasa baba yangu akakataa kunisomesa. Ndiso nikajua nilijua kuweka rangi, nilijua kusokota hata uzi na hata kapeti najua, kila kitu najua.
The women say the business has helped them reduce dependence on relatives and enable them to provide for their families despite declining sales in recent years.
Kuwa tukitegemea tu wanaume na wanaenda hata wao wanakosa kazi. Tukaona hata wacha hata sisi tuwe tunaweza kujisaidia ili tuwe tunapelekea watoto mikate ama tukasaidia upande mmoja ama mwingine.
Mimi nategemea hapa tu nasomesa watoto wangu watatu.
They're now appealing for support in marketing their products while encouraging more women and young people to venture into income-generating activities.
Saa hii hakuna kazi kwa sababu hatuna customer. Kama tukipata customer, onda tumepata pesa.
Tunaendelea na hii kazi, lakini siku hizi tunaona inaendelea polepole kwa sababu ya kukosa market. Wako nyumbani wakisema wana kazi, wajiunge na kazi kidogo kidogo ya wamama, wakae pamoja, wajifunze.